Iko injili sahihi na iko injili sahihi zaidi, kama tulivyosoma katika Matendo ya Mitume 18:24 mpaka 26, habari ya yule Myahudi mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa Apolo, ambaye alikuwa ni mzaliwa wa Iskandaria. Alikuwa hodari katika maandiko na alifundishwa njia ya Bwana kwa usahihi, na roho yake mwenyewe ilikuwa ikimwaka. Alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu, akaanza kunena kwa ujasiri. Lakini Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo tunakutana na injili za aina mbili. Kuna injili sahihi, lakini kuna injili iliyo sahihi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi na wewe hatupasi kuwa chini ya injili sahihi, tunapaswa kuwa ndani ya injili sahihi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma katika Matendo ya Mitume 19 mstari wa 2 na 5, Paulo akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipobatizwa au mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Sasa mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu, sio kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Ina maana ubatizo wa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ni ubatizo sahihi, ila ubatizo ulio sahihi zaidi ni ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kuona aliyepewa ufunguo wa kuthibitisha chochote atakachokifunga, ameshapewa ufunguo. Chochote akifunga duniani na mbinguni kimefungwa, akifungua duniani na mbinguni, na ufunguo anakwenda kushindana na malango ya kuzimu, malango yaliyojikita kwenye uongo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 37, waliposikiayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro katika mstari wa 38 Matendo ya Mitume 2, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Aliyepewa ufunguo anasema mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Huyu amepewa ufunguo, ina maana hiyo ndio ufunguo ya kuingia mbinguni. Haleluya! Sura nielewa mpendwa, ninajaribu nikutoe kule uliponasa uje huku ambapo Yesu anataka twende kwenye injili iliyo sahihi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kukueleza ni kwamba Petro ndiye aliyegongwa muhuri na Yesu Kristo ya kwamba ana uwezo wa kuthibitisha kwamba hili ni sahihi na hili sio sahihi, na kile atakachokisema ni sahihi, hicho ndicho aidha ukikifuata kitakufungulia malango ya mbinguni Au kitakufungia malango ya mbinguni. Kuanzia hapa amefunguaje malango ya mbinguni? Ina maana yeyote atakayebatizwa kwa jina la Yesu Kristo, malango ya mbinguni yamefunguka, malango ya ufalme wa mbinguni yamefunguka. Petro amefungaje malango ya mbinguni, ya ufalme wa mbinguni? Yoyote asiyebatizwa kwa jina la Yesu Kristo, funguo ile imefunga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajui ya kwamba mafundisho ya mitume chini ya uongozi wa Petro ndiyo mafundisho aidha yatakufungulia wewe malango ya ufalme wa mbinguni au yatakufungia wewe malango ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndiyo maana Petro ameambiwa lijenge kanisa, na kanisa lilijengwa chini ya misingi ya mafundisho ya mitume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Injili na mafundisho ya mitume ndiyo yanayolijenga kanisa. Kama kanisa lenu limechakachuliwa, kuna mafundisho mengine, hilo sio kanisa la Kristo. Yalikuwepo makanisa mengine mengi hata kabla ya Kristo kuwepo, lakini Bwana akasema no, siyatambui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, sio mchungaji wako, sio askofu wako, sio nabii wala mtume. Haleluya. Ana ufunguo ambao utakufungia au utakufungulia ufalme wa mbinguni, ila Petro anathibitisha yoyote atakayebatizwa kwa jina hili la Yesu Kristo, ufunguo ule unakufungulia ufalme wa mbinguni. Yoyote atakayebatizwa kinyume na hapo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni Petro ameufunga kwake. Ukisoma katika Matendo ya Mitume ile 2 mstari wa 41 hadi mstari wa 42, nao waliolipokea neno lake. Ukisoma mwisho neno lake nani? Petro, wakabatizwa. Haleluya. Mwanzo tuliishia 38, maana 39, 40, 41. Nao walipolipokea neno lake wa Petro kwamba batizeni kwa jina la Yesu Kristo, wakabatizwa. Siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Ninachojaribu kuzungumza na kutaka kukufungua wewe ili utoke katika madanganyifu hayo ni kwamba kanisa la kwanza kabisa lililojengwa na mitume wenyewe kina Petro ilikuwa inafuata mafundisho ya mitume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kanisa la kwanza lilifuata mafundisho ya mitume likabatizwa kwa jina la Yesu, na Yesu akamwambia katika wewe Petro nalijenga kanisa langu. Ina maana kanisa la Petro lilojengwa chini ya mafundisho ya ubatizo kwa jina la Yesu, hilo ndio kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Achana na uongo uliojaa, maana wengi wataogopewa, wengi wako, lakini bado kuna injili ya habari njema bado inaanza kupenya taratibu katikati ya injili ya udanganyifu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jambo moja nimejifunza kwa wenzetu. Wenzetu hawa wana kitu kinaitwa suna. Umeshawahi kusikia suna? Suna ni jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuambia mpaka chakula hiki chakula cha mtume suna, yaani wanakila kile kwa sababu mtume alikula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sisi tumefika hatua mpaka vile ambavyo ni suna aliyoifanya Yesu tumeviweka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeviweka pembeni, tumeviona havina maana, lakini Yesu alipitia hivyo. Kitu ambacho Yesu kakipitia Maana yake ni kwamba amekithibitisha hiki kipo sawasawa na ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaona ubatizo wa maji hapa. Haleluya. Ni ubatizo ambao hata Bwana wetu Yesu Kristo hajawahi kubatizwa. Maana yake ni nini? Kanisa limeingia kwenye mafundisho ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi kama kiongozi wako tu yule wa imani unayemfuata hajapita katika njia hiyo, wewe kipofu gani unaokopewa hii ndio njia sahihi? Lazima ujue kwamba uongo umeingia ndani ya kanisa na uongo ni mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Na waliobatizwa kwenye maji hayo na ubatizo huo wanaung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati Sauli anakwenda Dameski, anasema waliona nuru kubwa, wote walikuwepo pamoja waliona nuru, lakini aliyekuja kusikia sauti alikuwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wote mtasikia mahubiri haya, wote mtasikia, na wengine kwenye YouTube watasikia, lakini watakaoelewa na kuifuata kwa chache sana.